Diny kendo okete kudhe.
Njia iendayo mbinguni ni nyembamba na imewekwa miba.
Yoni Yesu kane obiro lose,
Hii njia Yesu alipokuja kuitengeneza,
to kane gisefwenyo ni en e ruoth mar yorni,
na walipotambua kwamba yeye ndiye mfalme wa hiyo njia, yeye ndiye mfalme ambaye amekuja kutengeneza hiyo njia, baada ya kumshika
en e ruoth mobiro loso yorni. Kane gisemake, magi amua ni gidhi gure,
wakaamua kwenda kumsulubisha.
to gikoni in
Wakasema, wewe
ibiro bedo ruoth
utakuwa mfalme ya wanaoteseka, wanaohisi maumivu na wanaosikia maumivu.
mar joma chandore, joma winjo rem gi joma winjo malit. Emomiyo kane gi crown as a king,
Ndio maana walipomweka kama mfalme, mfalme ya wanaoteswa na walio katika dhiki na walio katika shida,
a king of the persecuted and those who are in distress and those who are in trouble. It was a thorny crown.
ilikuwa ni taji ya miba.
Ndio walimvalisha.
Emanegirwakone.
Ang'e ni penjo pok ing'e ga gimomiyo norwakne taji mar kudho.
Najua haujaijua sababu yake kuvalishwa taji ya miba, kumaanisha utukufu utapata
Nyiso ni glory tidhi yudo. Kendo joma idhi telo negi, midhi bedo ruodhgi, gin joma owinjo lit.
tena, utakao waongoza ambao utakuwa mfalme wao ni wanaohisi maumivu.
Koro in ruodh lit.
Wewe ni mfalme wa maumivu.
Kudho ema norwakne kaka crown as a king.
Miba ndiye alivalishwa kama taji, kama mfalme, na alienda nayo hadi msalabani.
To nodhigo nyaka e musalaba. Nyaka wawinj malit. Ok adhi nue mag Paulo giri.
Lazima tuhisi uchungu.
Ok agilo ni gimomiyo Lazaro nodonjo e polo.
Sijakwambia sababu ya Lazaro kuingia mbinguni.
Kik ipenjri gimomiyo aja Kristo yawa to wara.
Usijiulize mbona mimi ni Mkristo na nimeokoka, mbona nateseka hivi sana.
Ang'o miyo athagra malich kama? Ing'e ni inyalo penjri.
Unaweza jiuliza,
Ang'o miyo athagra to ageno kuom Nyasaye? Ang'o miyo asandra malich kama?
mbona nateseka hivi na ninamtegemea Mungu na namtumainia Mungu.
Wanyisi ni joma nodonjo e polo te nodonjo gi rem galama.
Wacha nikwambia walioingia mbinguni wote waliingia na maumivu na ile alama.
Onge manodonjo nyamonge nyalodia mayom.
Hakuna aliyeingia vizuri na bila shida.
Jomoko paro ni Elija ni nodonjo nyamonge.
Wengine wanadhani ati Elijah aliingia tu vizuri.
Elija nokalo e shida mag Ahab the king.
Elijah alipitia shida ya Ahabu mfalme.
Opak Ruoth Yesu.
Bwana asifiwe.
Onge ng'a nodonjo e polo, onge ng'ama biro donjo e polo nyamonge.
Hakuna yule ataingia mbinguni kirahisi.
Thimi Eli, onge ng'ama nodonjo e polo nyamonge. Ikati lemo, lamo to lama lama. Thimi Elich, onge ng'ama nodonjo e polo nyamonge. Nyaka wakal e shida
Lazima tupitie shida na dhiki na masumbuko,
gi thagruok kaka Lazaro nokale.
jinsi Lazaro alivyopitia.
Par ni ng'ato nigi adhola,
Hebu wazia mtu ana vidonda,
hana chakula,
hana chakula, onge chiemo,
ng'ama tere osiptal onge,
hakuna wa kumpeleka hospitalini,
iting'e itere e dhood ramoko.
anapelekwa na anabebwa, anapelekwa katika lango la tajiri.
Joma ne tere e dhood cha
Waliokuwa wakimpeleka kwenye lile lango walikuwa wanadhania kwamba
ne paro ni yawa, ka jamoko ok kos chiemo kata mipuko.
kwa tajiri haikosi chakula inayomwagwa, watamhurumia wampatie.
Ang' gibiro neno ne oruma gimiye. Lakini gima Muma wacho
Lakini kile Biblia inasema
ni he was longing,
alikuwa
he was longing. Alikuwa anatamani tu kupata
anatamani kupata
chiemo matindo tindo manolwar e mesa.
chakula, mabakio yalikuwa yanaanguka chini ya meza, kumaanisha hata ilianguka mezani hakuwa anapewa.
Which means ni kata molwar e mesa no ok miye. Awinjo ka jomoko quote ga that Bible wrong.
Nasikia wengine wao wanasema hiyo Biblia vibaya.
Muma wacho ni he was longing, he was longing.
Biblia inasema
He was not given, but he was longing.
hakupewa, mbali alikuwa tu anatamani.